Wanasema maji ni uhai, mojawapo wa bidhaa muhimu ambayo hutumiwa sana na binadamu haswa kwa matumizi ya nyumbani na unyunyiziaji mimea. Mradi wa bwawa la Thiba ambao ulikamilika miezi 2 iliyopita utafunguliwa ili kuwafaidi wakulima msimu wa kiangazi katika sekta ya kilimo na kuwawezesha kulima mpunga mara mbili ndani ya mwaka mmoja. Daniel Zozo, meneja wa mawasiliano wa mamlaka ya unyunyiziaji maji mashamba nchini NIA, alisema lengo kuu la bwawa hilo ni kuongeza ekari za ardhi chini ya kilimo cha unyunyiziaji maji mashamba eneo la Mwea.
Wananchi ambao wako kule chini wanatumia haya maji kwa manufaa yao yale ya kawaida, kwa kilimo, matumizi ya nyumbani, mifugo na kadhalika. Na hivyo basi ni kusema kwamba haya maji yanasaidia wananchi huko chini, na wakati kutakuwa na kiangazi, wakati maji itaenda chini, ndio sasa tutaanza kutumia maji, tutafungua tena kwa damu kulingana na mahitaji ya mradi kule chini, ili tuweze kuendeleza kilimo cha mpunga.
Akizungumza katika bwawa la Thiba baada ya kukagua mradi huo, alibainisha kuwa kuongezeka kwa uzalishaji wa mpunga kutapunguza matumizi ya kuagiza zao hilo kutoka kwa mataifa ya nje ili kukidhi mahitaji ya wananchi.
Tunaongezea zaidi ya 86,000 metric tons ya mpunga kwa economy ya Kenya. Kwa hivyo matumizi ya mchele, kumbuka wananchi sahii, rice is the third most consumed food baada ya mahindi na wheat. Na hivyo kwamba tunaendelea kuhakikisha kwamba yale mapato ambayo yanatumika kuweza kutoa mchele kule nje yanatumika kwa mambo mengine, na ndio maana expansion ya rice farming is an agenda that we are approaching, we are using as an institution, na tuko na sehemu nyingi sana katika taifa letu la Kenya ambazo tumeweza kuendeleza mikakati ya kupanua upanzi wa mpunga.
Mhandisi Steven Mutinda ambaye ni meneja wa mradi huo alisema wameweka hatua za usalama na hakutashuhudiwa uhaba wa maji kwa wakulima.
Na maji vile imejaa, tunaweza kuwa na hakikisho kwanza kwamba hili bwawa li salama, sababu tumeweka instruments za kumeasure the settlement, the seepage through the dam wall, na ziko within the levels, so we can say the structure is structurally sound. Kwa hivyo tuko na hakika hakutakuwa na upungufu wa maji kutoka leo kwenda na mbele.
Caro Christopher, Undugu TV.